Siku utakapoishinda aibu ndo umetajirika.
Aibu.
Siku utakapofanikiwa kushinda aibu, hutaishi maisha ya mtu mwingine, utaishi maisha yako. Utaishi. Umewahi kujua kwamba tukienda kwenye kabati lako tutaenda kukuta nguo za milioni 2?
Mm.
Na wakati mwingine unatafuta huko unamkuta mtu yuko mtaani anataka kausha damu ya shilingi 500,000, wakati nyumbani ana nguo za milioni 2.
Mm.
Kwa hiyo haishi maisha yake, anaishi maisha ya watu wengine. Kwa sababu kwani kuna ubaya gani wewe ukimiliki gauni 3 au gauni 4 tu?
Mm. He, nibadilishe hizo hizo tu mwaka mzima nne.
Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kwa sababu uchumi wako ndio unaokuambia.
Ndio.
Ndio unaokuambia kwamba sasa hivi wewe utakubadilisha suti.
Ndio.
Kwa hiyo kama uchumi wako haujaambia, kwa sababu watu wengi wao ndo wanamiliki biashara zao, ndo tatizo. Biashara inatakiwa ikumiliki wewe. Wewe hutakiwi kuimiliki biashara yako, ila biashara inatakiwa ikumiliki wewe. Yaani biashara inatakiwa ikuajiri, sio wewe uitawale biashara yako. Kwa hiyo lazima ujitenganishe wewe na biashara yako. Siku utakayofanikiwa kujitenganisha wewe na biashara yako, lazima uondoke kwenye umaskini.
Okay.
Kwa hiyo maana yake biashara itakupangia wewe cha kukulipa.
Ndio.
Ndio.
Biashara itakupangia wewe matumizi. Kwa hiyo hauruhusiwi kuzidi kwenye kile ambacho biashara inakupangia. Kwa mfano wewe unaingiza shilingi 200,000 kwenye biashara yako faida kwa mwezi.
Ndio.
Maana yake matumizi yako, yani biashara yako haina uwezo wa kukupa wewe zaidi ya 50,000.
Mhm.
Yaani hiyo 50,000 utalipa kodi ya nyumba, michango ya harusi, nini, kila kitu. Ndio biashara yako inakuamulia namna hiyo. Sasa wengi tunazipangia biashara badala ya biashara kutupangia sisi. Kwa hiyo mimi nililala barazani nalipa kodi ya shilingi 500 kwa wiki, kwa sababu kilichokuwa kinanipangia ni biashara. Na jambo usilolijua kwamba tukiwa pale tulikuwa tunadharauliwa sana. Nakumbuka kuna dada mmoja alikuwa anakaa gorofani, alikuwa ni Mnyaru. Sasa yeye alikuwa ni house girl. Sasa wakati tukiwa pale kama vijana, basi mimi nikamwambia kwamba bwana mwenzako nimekupenda, nataka nikuoe. Akasema he, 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 manyaru yanayolala barazani. Mimi siwezi kuolewa na manyaru yanayolala barazani.
Ndiyo.
Nilidharauliwa sana.
Okay.
Lakini nili overcome hiyo shame.
Hiyo hali.
Hiyo hali. Na Nilishinda aibu.
Uliishinda aibu.
Lakini wapo wenzangu wengine walilazimika kwenda kupanga vyumba, walilazimika kwenda kupanga vyumba wapi? Jangwani.
Ndio.
Waweke na sabufa na muziki. Kwamba ili akiwa na mchumba wake amuonyeshe kwamba mimi nakaa hapa sikai barazani. Kwa hiyo haishi maisha yake, ila alikuwa anaishi maisha ya mchumba.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu hawaishi maisha yao.